Wizara ya Afya sasa inaelezea hofu kuhusiana na ongezeko la maambukizi ya korona katika kaunti zilizoko nje ya zile tano zilizofungwa na serikali. Kaunti za Murang'a, Uasin Gishu, Siaya na Nyeri zimeorodheshwa kuendelea kuandikisha visa vingi vya maambukizi. Na kama Gatete Njoroge anavyotuarifu, mapuuza bado ni dhahiri miongoni mwa baadhi ya Wakenya.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema bado virusi vya korona ni hatari nchini, huku kaunti 42 zisizo chini ya masharti yaliyotangazwa hivi majuzi na Rais Uhuru Kenyatta zikianza kurekodi visa zaidi. Waziri Kagwe amedokeza kuwa kaunti za Murang'a, Uasin Gishu, Siaya na Nyeri ni miongoni mwa zile ambazo zimerekodi visa zaidi vya maambukizi katika siku za hivi karibuni, huku idadi ya maambukizi katika kaunti tano zilizofungwa ikianza kupungua.
We have spoken to the governors and county commissioners in those counties and asked them to take county-specific measures so that we also contain the spikes in those areas. If that happens, and if we continue, the way we are going, then it is likely that we are going to go down to the recommended 5%.
Kagwe akiongeza kuwa idadi ya wagonjwa waliolazwa hospitalini na kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi imesalia juu na kwamba kuna haja ya kuweka masharti ya kulinda taifa.
The hospitalization rate and ICU bed occupancy continues to be very high. And it is for that reason that we must maintain the measures that we have. What you don't want to do is to have a situation where a person is unwell, a person is sick and cannot be able to go to hospital.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amesema kuwa hali hii imechangiwa pakubwa na tabia ya Wakenya, haswa wale wanaohudhuria hafla za mazishi na wale wanaofika katika maeneo ya burudani.
When I look at Mount Kenya Sub-County Hospital, currently we have about 22 admissions and only about 15 beds are unoccupied. Out of these, 13 are on oxygen. When we look at the Nyeri GK prison, we have about 63 who have turned positive. The Outspan has 8 patients and 8 are on oxygen.
Baraza la magavana limeelezea kuwa kuna haja ya serikali kutoa vifaa zaidi vya kupima korona, kwani maambukizi yanaendelea kusambaa na hali hii huenda ikaathiri utoaji wa huduma za afya.
The decrease of the positivity rate is as a result of lack of testing kits in the country.
Huku haya yakijiri, katika eneo bunge la Bonchari, kaunti ya Kisii, siasa zinaendelea kama kawaida, kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo hilo zikifanyika. Wanasiasa kutoka vyama tofauti wanaendelea na kampeni, baadhi wakikosa kufuata maagizo ya Wizara ya Afya, hali ambayo huenda ikachangia kuongezeka kwa visa vya maambukizi katika kaunti hiyo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.